Si niliwapata tu live live tu hivi.
We,
Mi niliwapata hadi walikuwa wanaenda tu kupimwa wa
kupimwa nini?
VCT, kuangaliwa kama wako tu sawa hali yao.
Oh, yani kama wako na magonjwa ya zinaa ama virusi.
Eh.
We.
Eh.
So leo unataka kumulika nani?
Sasa mi nataka kumulika Fainora.
Haya, chukua microphone baba, time ni yako.
Fainora, mahali huko najua tu ulinikosea na hicho kitu kilinikela hiyo siku, lakini pati mi nili move on na saizi mi niko na mtu wangu, lakini mi nilikusamea. Mi mahali huko tu na kuombea tu mazuri, hata nikikupata tu hivi mahali huko mi sitakuwa na mambo mengine, tutakuwa tu tukisalimiana. Ni hivyo tu Alibaba.
Pole sana bro, we ni jamaa muungwana sana vile nakusikia.
Haya, asante. Mi sikuwa nataka vita.
Pole. So usai uko na mtu mwingine,
Saizi niko na mtu mwingine.
utafanyaje usigongewe tena?
Hapana, huyo mtu wangu tutakuwa tu mi kitu chenye kili nini sasa faida tutakuwa tu na yeye pamoja, mi siwezi mwachilia tu hivyo. Ndio maana sasa ndio niligongewa, lakini mi nitakuwa tu na mtu wangu karibu, siwezi mwachilia.
Ukiangalia yule uligongewa kwa nini?
Sasa mi nikiangalia huyo mwenye alinigongea
He.
mi sasa ni vile mi sikuwa na pesa, nilikuwa tu na asoaso, na yeye alikuwa tu vile nilikuwa nasikia ni fundi mwenye anachenganga, yeye alikuwa tu na pesa.
Oh, ni fundi ndo alikugongea?
Na sasa huyo mtu wangu alikuwa tu anaangalia tu maneno ya pesa, na mi sikuwa na hizo pesa. Huyo sasa alikuwa tu fundi na mi ni mtu wa mkono.
Oh, wewe ni wa mtu wa mkono, sio? Lakini si fundi wako alikugongea.
Hapana, huyo sio fundi wangu, hata huyo sikuwa namjua.
Oh.
Hata hiyo siku ndio nilimjua tu, na siku ingine tu nikampatanga.
Eh. Ukapata tu fundi akirusha nyundo.
Alirusha tu nyundo hapo, pati hicho kitu kilinisumbua tu hivyo. Hiyo siku kilinikela sana. Hata huyo nini, huyo mtu wangu alisikia, aliona tu nimekasirika, lakini mi sikufanya tu kitu, niliwatakia tu mazuri.